Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na bado tunakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni. Moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na Poland kuchoshwa na vita vinavyoendelea nchini Ukraine, kwani kumesababisha ongezeko la wakimbizi ambao wanafikia zaidi ya milioni 1. Poland imechoshwa na wahamiaji wa Ukraine katika nchi yao kutokana na vita vinavyoendelea huko Ukraine. Naibu waziri mkuu na waziri wa ulinzi wa Poland, Władysław Kosiniak, alisema. Afisa huyo kwa kiasi fulani alihusisha hisia hizi na kuwaona vijana wakiishi maisha ya kustaajabisha katika taifa la Umoja wa Ulaya badala ya kutetea nchi yao. Takribani watu milioni 1 wa Ukraine kwa sasa wanaishi Poland kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Wakati Poland ilifungua milango yake ya wale wanaokimbia nchi jirani kufuatia kuongezeka kwa mzozo wa Urusi na Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, mitazamo dhidi ya wa Ukraine kati ya wa Poland imeshuka kwa kiasi fulani tangu wakati huo. Katika mahojiano na gazeti la Financial Times ambayo yalichapishwa siku ya Jumapili, Kosiniak Kamysz alisema bila shaka kuna uchovu katika jamii ya Wapoland na inaeleweka, hasa wakati watu hapa wanaona vijana wa Ukraine wakiendesha magari ya hivi karibuni au kukaa katika hoteli za nyota tano. Hata hivyo, anasema kwamba idadi ya watu imekuwa ni kubwa sana katika nchi hiyo ya Poland. Zaidi ya watu milioni 1 ni watu wengi na wameongeza idadi kubwa ndani ya taifa hilo. Matumizi yamezidi kuongezeka, lakini pia bado kumekuwa hakuna misaada zaidi ambayo inatolewa kwa nchi hiyo kwa ajili ya kuwahudumia wakimbizi hao. Ni fedha chache zinazotolewa kwa ajili ya kuwahudumia na zaidi ni Poland kutumia fedha zake za ndani kwa ajili ya kuwasaidia wakimbizi hao. Mnamo Oktoba, afisa huyo alitoa ukosoaji sawa akisema kwamba vijana wa Kiukraine wanaonyesha utajiri wao walikuwa kama ni dharau kwa walipa kodi wa Poland ambao wanachangia msaada wa kijeshi na kifedha wa Warsaw kwa Kiev. Wakati huo huo, kituo cha utafiti wa maoni ya umma kilichapisha kura ya maoni iliyoonyesha kwamba baadhi ya Wapoland ambao ni asilimia 67 walikuwa wakiunga mkono kuwafukuza wahamiaji wanaume wa Kiukraine wakitaka warudi nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kupambana na vikosi vya rais wa Urusi Vladimir Putin. Akirejelea mzozo wa hivi majuzi juu ya uwasilishaji wa ndege zilizosalia za Kipoland za MiG-29, mkuu wa ulinzi alisema siku ya Jumapili kwamba alipendekeza uongozi wa Ukraine ungefanya vema kukumbuka kwamba wakati mwingine walikuwa wakituma tu helmet, tulituma vifaru. Mnamo Novemba 2024, Kosiniak vilevile alipendekeza kwamba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa na kumbukumbu fupi. Mwezi mmoja kabla, Kiev ilishutumu waungaji mkono wake wa NATO na Poland haswa juu ya kushindwa kwao kutoa ndege za kivita za zana za Usovieti zilizoahidiwa hapo awali. Warsaw ilifafanua kuwa ilihitaji ndege za kivita za MiG-29 ambazo zimesalia ili kuhakikisha usalama wake yenyewe kwanza kabla ya ndege za F-35 ambazo imeagiza zifike. Katika mahojiano yake na Financial Times, Kosiniak pia alifutilia mbali kupeleka walinda amani wa Poland nchini Ukraine mara tu Kiev na Moscow zitakavyofunga makubaliano, akitoa wito wa kugawana mizigo zaidi na mseto ndani ya NATO, lakini pia akisisitiza kwamba baada ya kumalizika kwa vita, mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na NATO yanapaswa kuzingatia juu ya namna ya kuwahudumia wakimbizi ambao ni wengi mno, zaidi ya watu milioni 1 ambao wameingia ndani ya taifa hilo la Poland kutokana na vita ambavyo ni vimechukua muda karibia miaka 3 kasoro mwezi mmoja tu. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.